Huko Naivasha sasa wamekanusha kuvamia ardhi ya kibinafsi kama inavyodaiwa na maafisa wa serikali na wakulima wa shamba kubwa kubwa. Wakulima hao sasa wanasema kuwa ardhi hiyo ilinunuliwa kutoka kwa walowezi na shirika la maendeleo ya kilimo ADC kitambo. Wakulima hao wamesema wameshtumu maafisa wa serikali kwa kukodisha sehemu za ardhi hiyo kwa watu wanaojiweza, wakisema kuwa wana stakabadhi za kisheria zinazothibitisha umiliki wa ardhi hiyo. Aidha, wakulima hao wanadai kuwa wamesubiri kwa zaidi ya miaka 40 kupata haki, baadhi yao wakisema kwamba maafisa wa serikali wanaendelea kukodisha ardhi hiyo.
Na grupu zinasikia mashamba yao kama imekaliwa na wengine, na sasa tukaona ile mwelekeo ama ile njia ilikuwa imeshukuliwa ni ya hawa wananchi wapigane, na sisi kama viongozi tukasema hakuna umwagikaji wa damu, hakuna vita itatokea baina ya hawa, na tungetaka sisi kama tunaweza kujileta pamoja. Pia tunauliza serikali iite hawa viongozi, sababu kila mtu kuna ile njia alipata shamba naye. Sisi kama wananchi tuna siri nyingi sana. Kwa hivyo serikali ikikaa karibu, tutaisaidia na tuionyeshe, na serikali yote Kenya moja, Kenya nzima ijue.
Ni kupata haki yetu. Hatutaki kupigana na mtu yote, hatutaki kukenyekana na mtu yote, hatutaki, tunataka kuonyeshwa tu shamba yetu ni wapi, mpaka yetu ni wapi, kwa sababu tuko na document. Tuko na document. Zingine hata zinakuwa process Nairobi karibu naisha. So haja yetu ni kushamba, hatutaki kukusa mtu yote kwa sababu hao watu wote ni wa Kenya.
Na mahakama